Tolea katika kikosi cha 823 cha Jeshi la Kujenga Taifa cha Msange Tabora wameonyesha kwa vitendo kwa kujenga jengo kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 6 kwa ajili ya matumizi ya ofisi ya kikosi hicho. Mwanahabari wetu kutoka huko Tabora, Pendo Salu, anayo taarifa kamili.
Wakikabidhi jengo hilo kwa uongozi wa kikosi cha 823 cha JKT Msange Tabora, vijana hao wa kujitolea operation miaka 50 ya Muungano na miaka 50 ya JKT wamesema ujenzi huo ulianza Novemba mwaka jana kwa kufyatua tofali, kupanga tanuri, kuchoma tofali, kuchimba msingi na kujenga kwa hatua zote hadi kukamilika kwa jengo hilo. Katika risala yao iliyosomwa na Joseph Msigwa, vijana hao wamesema hayo yote ni matunda ya mafunzo yao ya kujitolea.
Tukiwa katika mafunzo yetu tulijifunza vitu vingi sana. Na kati ya hivyo vitu tulijifunza ushonaji, uzalishaji mali na ujenzi. Katika ujenzi ndio tumejenga jengo hili linaloonekana mbele yako, na limegharimu shilingi milioni 6,295,000.
Mara baada ya kukabidhi jengo hilo na kulizindua rasmi, mkuu wa kikosi cha JKT Msange, Luteni Kanali Ahmed Abbas Ahmed, amesema ujenzi huo ni matunda ya mafunzo waliopatiwa vijana hao.
Kwa hiyo jengo hili ambalo mmenikabidhi leo ilikuwa ni mwendelezo wa nadharia mliojifunza na vitendo kwa kuonyesha wazi.
Kikosi cha 823 cha JKT Msange kinatoa mafunzo mbalimbali kwa vijana wa kujitolea, ukiwemo ufundi wa sekta ya ujenzi, ushonaji, kilimo na ufugaji wa nyuki pamoja na utunzaji wa mazingira. Nikiripoti kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.